Asante Baba wa mbinguni, asante uliyetupa neema siku ya leo, nasi tumeuona ukuu wako katika jina la Yesu. Hebu mshukuru Mungu mahali ulipo, mwambie Baba asante. Kama umejaa kama si damu yako ningekuwa wapi mimi? Kama si msalaba ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na rehema na rehema kama ningekuwa wapi? Kama si wewe, ningekuwa wapi? Umejaa na rehema, umejawa na rehema. Kama si msalaba ningeitwa nani mimi? Kama si Kalvari ningeitwa nani mimi? Umejawa na rehema na neema Baba, umejawa na rehema na neema. Kama sio wewe ningekuwa, kama sio wewe ningekuwa wapi? Umejawa, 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 umejawa. Baba umejawa, umejawa, Baba umejawa. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele, umejawa na neema na neema tele. Kama sio wewe, kama sio wewe, kama sio wewe, umejawa, umejawa. Sema Baba yangu, Baba yangu, uliyejaa neema, uliyejaa rehema, wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine zaidi yako.
Baba yangu uliyejaa uliyejaa, wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine zaidi yako.
Mchana wa leo naungana watakatifu wako wote wanaokuabudu, wanaokuinua, wanaolitukuza jina lako.
Mchana wa leo naungana watakatifu wako wanaokuabudu, wanaokuinua, wanaolitukuza jina lako.
Asante Baba yangu uliyenileta mahali hapa.
Asante Baba yangu uliyenileta mahali hapa.
Asante Baba yangu uliyenipa kibali cha kusogea mbele zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Asante Baba yangu uliyenipa kibali cha kusogea mbele zako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Baba wa huruma, ninahitaji neema yako, nahitaji kibali chako kitembee juu yangu, juu ya maisha yangu.
Baba wa huruma, nahitaji neema yako, nahitaji kibali chako kitembee juu yangu, mbele ya maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, naomba neema yako itembee juu yangu kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, naomba neema yako itembee juu yangu kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Hebu ongeza makofi yako, omba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu. Watakuuliza imekuwaje? Unasema sio mimi, si akili yangu, bali ni wema wa Kristo. Adui walinizingira wakijisifu na kujigamba. Wema wa Yesu takuzingira mwaka huu. Testimony is on your way. Ndio hivyo, iko njiani mwako, ushuhuda uko njiani mwako unakuja. Tulisoma kitabu cha Ayubu sura ile ya 30 na ngapi na 8 mstari wa 17, ikaandikwa, je, umefunuliwa malango ya mauti au umeyaona malango ya kuzimu? Nikasema malango ya mauti. Kumbe mauti anayo nini? Malango. Kumbuka nilisema hakuna roho mbaya na hatari kama nini? Kama mauti. Bwana asifiwe. Hakuna roho mbaya na hatari kama mauti. Bwana asifiwe. Roho hii nikasema inashambulia vitu, uhai, inashambulia. Nikakwambia kuna mambo unayaona hayaendi kabisa, ukijua labda ni hali ya kawaida, kumbe mauti imezingira hiyo eneo. Wakuu wa giza wanatumia roho ya mauti kuhakikisha wanamshambulia mtu asifanikiwe kila sehemu. Jamani, bora mtu akuibie kuliko kutumia nini? Roho ya mauti. Roho ya mauti inaua kila kitu ulicho nacho. Kitabu cha Zaburi sura ile ya 89 utatusomea hapo mstari wa 48. Mauti ina nguvu ya kuhakikisha unafilisika. Mauti ina kazi ya kumfilisi mtu, ya kumwondoa mtu kunako ubaadaye wake, ya kumwondoa mtu kunako heshima. Unatoka kuheshimika, ya kumwondoa mtu kunako kibali chake, yani kibali kinaondoka, ya kumwondoa mtu kunako utayari, utayari wa mtu unapotea, ya kumwondoa mtu kunako utukufu wa kimungu, utukufu wa Mungu unaondoka juu ya huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Umepata hapo? Tusome. Anasema, pe mchungaji Mike kule. Anasemaje? Ehe.
Anasema, ni mwanaume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu?
Atakayeishi asione mauti. Sio rahisi kushinda mauti, ila yuko mmoja peke yake, Yesu Kristo wa Nazareti. Alishinda kuzimu na mauti yake.
Amina. Amen.
Kati ya vita kuu ambayo Bwana Yesu alipambana nayo ni nini?
Mauti.
Ni mauti na kuzimu.
Amina.
Anasema aliposhuka kule kuzimu, Alimnyang'anya shetani funguo za nini? Za nini?
Za mauti.
Za mamlaka. Alimnyang'anya ile mamlaka aliyokuwa nayo ya kuwapelekesha watu kwenda wapi? Kuzimu. Na sisi tukapokea ushindi kupitia hapo.
Amina.
Piga Yesu makofi.
Amen.
Pia kuzimu ina mkono mrefu, inaweza kumnyakua mtu. So ikiwa ina mkono kuzimu, kwa sababu kinachomshikilia mtu sio miguu, kinachoshika ni nini? Ni mikono. Tunaona kwamba mauti ina uwezo, yani inaonekana ina taswira kama ya mtu hivi, ina umbo la kibinadamu, japokuwa sio nini? Sio binadamu. It is a spirit ambayo ina uwezo, ina kila kiungo cha kusababisha maafa kwa mtu. Hii mauti haipo kwa ajili ya viumbe tu, ipo kwa ajili ya wanadamu, kuhakikisha inatoa adhabu kwa wale waasi mbele za nani? Za Mungu. Bwana asifiwe sana. So ninamalizana na hilo swala, naongelea kitu kinachoitwa vita ya mauti, vita ya kurejesha. Unapotaka kurejesha kitu, ujue unapambana na mauti. Nirudie tena, ikiwa unahitaji kurejesha afya, fedha, mali, kazi, unapambana na mauti. Mauti ilitangulia kuondolea vile vitu, ikavificha, aidha kuvificha au kuviharibu. Sasa kama vimeharibika, mkono wa Mungu una kazi ya kuumba upya.
Amina. Amen. Amen.
Mkono wa Mungu wetu una kazi ya kuumba. Mungu anaweza kukuumbia jambo jipya.
Amina.
Lilipotezwa na mauti, lakini Mungu akaliumba upya, ukapatiwa.
Amen. Amen.
Naongea na watu hapa. So mauti huwa inatumia njia nyingi sana. Mauti hutumia njia nyingi sana ili kuhakikisha inamkamata mtu. Isaya sura ile ya 66 mstari wa 9. Mbinu hizi za kuikaribisha roho ya mauti kwa mtu wengi hawazijui. Kwa mfano, tunapoenda kanisani hivi leo, zamani kabisa tulikuwa hatujui siri za Mungu. Bwana asifiwe. Nakumbuka siku moja nilikuwa nasoma darasa la 5, nikakuta wale wa charismatic wanafanya maombi. Zamani zile, darasa la 5. Lakini wakiwa wanafanya maombi watu wanakimbia, wanapiga kelele, yaani wanapanda mashetani. Bwana asifiwe sana. Nikawa najiuliza hawa watu wamechanganyikiwa, kumbe wanapanda nini? Mimi nilikuwa sijui. Lakini kilichonishangaza kwa wale watu, kuna wengine wakawa wanajisalimisha kana wanasema ni wachawi, wameroga, wana nakumbuka kuna mbibi mmoja alileta mfuko mkubwa sana. Unanisikiliza? Eh? Unanisikiliza? Alipoleta ule mfuko ulikuwa unafuka, unatoka maji mithili ya damu. Kumbe mle ndani kulikuwa kuna viungo vya mwanadamu. Yaani ndo kwanza tukawa tunafunguliwa macho kwamba uchawi upo. Sema Mungu hajajifunua kwa watu kudhihirisha hivyo vitu. Amen. Kuna mtu naongea naye hapa? Naongea naye. Sasa Mungu anapojifunua kwako, kuna vitu vinaachilia ndani ya familia yako, vinaondoka.
Amen. Amen.
Baada ya Mungu kuwa anajifunua kwa wale wana maombi, watu wakawa wanasalimisha uchawi.
Wanakiri kwamba sisi tuliloga, sisi tulifanya 1 2 3. Naomba niletee mimbara yangu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
So ikiwa Mungu hajajifunua kwa mtu yeyote, Bwana asifiwe.
Amen.
Kama Mungu hajajifunua kwako, kuna vitu hautavijua. Utabaki unaenda kanisani, unalala ukiwa wapi? Kanisani. Haujui kilichokupeleka wapi? Kanisani. Lakini hakuna mtu yeyote hapa ambaye ashai kwenda kwa mganga akalala usingizi.
Amina. Amen.
Huwezi kuenda kulala kilingeni kwa mganga. We mama, unanisikia unaela? Huwezi kulala kwenye kilinge cha nini? Unaweza ukafika kwa mganga ukalala. Lakini tunaye neema, ukifika madhabahuni pa Bwana ni raha. Unapokea nini? Usingizi. Unalala. Yamkini huko nyumbani ulale unachoshwa na wachai wanalala na kuinginda usiku na mchana. Bwana asifiwe. Neema ya Mungu ikishaingia mahala, uwe na kawaida ya kufunua vitu. Inafunua mambo kadha wa kadha. Hivyo adui huwa anatumia mbinu za kuhakikisha wale watu wasijue au wasielewe ni kitu gani kimefichwa kwao. Bwana asifiwe.
Amen.
Umepata pale?
Amina. Isaya 96.
Ehe. Ndio.
Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa, nisizalishe?
Ehe. Okay, sawa. Kwa nini sasa mimba zinaharibika? Kwa nini watoto wanakufa kabla ya wakati wake? Kwa nini unapitia majaribu? Kuna neno hujalijua, ili neno la Isaya
96.
60 ngapi? Na 6:9. Mungu alete mtoto kwako ashindwe kuzaliwa. Mungu akupe uzao ushindwe kuzaa.
Amina.
Mungu akupe mume ushindwe kuishi naye. Mungu akupe biashara ushindwe kupata faida. Ikiwa ni biashara ya kimungu, ushindwe kupata faida.
Amina.
Kuna mtu naongea naye? Ikiwa ni kazi ya Mungu amekupea, kwa nini ilete mateso? Kwa nini uteseke kwa sababu ya hiyo kazi? Kama ni zawadi ya mume, ni mume Mungu amekupea, si ndio?
Amina.
Kwa nini akutese? Hivi unaweza kujiuliza. Kama ni kazi yako Mungu amekupea kazi, unasema Mungu amenipa nini? Kwa nini ikutese ile kazi? Mimi nikupe mtoto, nimekupa mtoto, nimekupa mtoto ameingia tumboni, ushinde kuzaa, nishinde kuzalisha. Nani amefuga? Umefuga? Ufuge ng'ombe ushinde kumlisha? Inawezekana? Ufuge kuku washinde bila chakula? Aya, wakikosa chakula unafanyaje? Si unawauza? Unasema hawa mimi siwezi kuwagharamikia. Mungu hawezi kupa kitu ambacho hawezi kukigharamikia.
Amina. Amen. Amen.
Hajanielewa bado. Naona na watu wanaolala hapa. Mungu hawezi kupa kitu asichoweza kukigharamikia. Kile Mungu anachokupa lazima amejiandaa kugharamika.
Amen.
Amejiandaa kugharamika.
Amina, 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 amina.
Amejiandaa kukutunza.
Amen.
Amejiandaa kuhakikisha unakaa salama.
Amen.
Mwambie tena hapo, Mungu sio dhalimu.
Mungu sio dhalimu.
Mwambie tena.
Mungu sio dhalimu.
Anasema mimi nilete wana karibu na kuzaliwa, nisizalishe. Mama unanisikia? Binti unanisikiliza? Ila kuna mlango umefunga na aliyefunga ni mauti. Anasemaje? Asema Bwana, Mimi nisizalishe? Je, mimi nifunge tumbo? Je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Mungu anaweza kufunga tumbo lako? Ndiyo. Je, unafikiri ni yeye? Ngoja tu nikwambie kitu. Kila unachokiona kwa mtu tayari kimeshaandikwa kuwepo.
Amina.
Ila mwanadamu anapokosea anafunga vile vitu kufanyaje? Kuja. Yaani kama ni fedha tayari imeandikwa iko duniani, unapaswa upate nini?
Fedha.
Nani ananisikia mpaka sasa?
Amina.
Eti we Mama Frida, unanielewa? Hakunaga pesa inayoshuka toka mbinguni. Hakuna nguo inayotoka mbinguni. Hey, hakuna. Hakuna kiwanja kinachoshuka toka wapi? Eti kuna mtu alikwambia mimi nimeomba Mungu amenipa kiwanja kimeshuka. Eh? Mawigi yanatoka mbinguni. Aya, kanda mbili zilizovaa zimetoka mbinguni. Okay, sawa. Labda mawigi hayawezi kutoka mbinguni. Ah, nabii mawigi. Hayo hamna. Haya, nikuulize swali. Nguo za ndani zimetoka mbinguni? Kwani kuna sheria kwenye Biblia ishawahi kuandikwa kwamba asiyevaa nguo ya ndani hataenda mbinguni? Eh? Ni kweli eh? Aya, amekwambia kwamba usipopaka mafuta uende mbinguni. Hivi mnanielewa? Halo? Kuna mambo unayoyataka yatokee hayako mbinguni, yako hapa duniani.
Amina, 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 amina.
Ila kinachosababisha tusiyapate ni hatujaingia kwenye kanuni yake. Hatujazijua kanuni. Usipoijua kanuni ya kuishi hapa duniani, shetani atakufundisha namna ya kushika kanuni. Atakupiga. Kuna njia kuu tena, Yesu ndiye njia yangu, sikukuu, sikukuu sasa ni tamwanda ni. Ziko njia ngapi? Kuna njia ya Mungu ambaye yeye atakufunulia ya kwake ili yapate ya dunia. Sawa, ya dunia ni ya nani? Na shetani naye ana njia yake. Kazi yake ni kufunulia ya kwake
ili ushinde kuyapata mambo mengine. Eh? Bwana asifiwe.
Yaani yeye shetani atakufundisha njia zake ili akwambie ukiyataka haya fanya hivi na hivi. Eh? Sasa imeandikwa wapi? Kitabu kile cha Mathayo. Anaandika Mathayo ngapi? Shetani na yule mjaribu akamjia kusema, kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe liwe nini? Mkate. Kama wewe ni mwana wa Mungu umetumwa kweli, jirushe kutoka juu ya mnazi udondoke wapi? Chini, kwa sababu imeandikwa. Ukiwa unaruka chini, yeye atakuagizia malaika.
Kwa mbao watafanyaje? Watakubeba. Huyo akamwambia usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana asifiwe. Akamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe liwe nini? Sababu si una njaa. Shetani anajua kuna kanuni ya kuishi duniani na kuvipokea vitu vya wapi? Vya duniani. Yale unayoyahitaji mwana wa Mungu hayako mbinguni, yako wapi? Duniani. Unahitaji kujua kanuni. Kanuni nyingine ni ngumu. It's too hard to follow it. Angalia, shetani atakwambia uchinje, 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 utoe kafara. Kwa mfano wengine hapa mmetoka kuhesabiwa, mmeenda kuchinja huko ili muendeleze nini? Kanuni za nini? Za nyumbani kwenu, mila na desturi za kwenu mziendeleze. Lakini kwa lengo gani? Kufata zile sheria za mila ambazo mlifundishwa toka zama zile. Kwa Mungu pia kuna kanuni zake. Nilikuwa naongea na mwanasheria mmoja juzi, ananiambia na inawezekana hizi sheria nyingi sana duniani iko ndani ya Biblia. Nikamwambia lakini sheria mama ni zile 10. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Shika kitakatifu, siku takatifu ya Mungu. Waheshimu baba na mama ili upate. Haya, sasa hiyo ukimpiga baba yako si unapelekwa jela? Si anakufungulia kesi, unashtakiwa. Kesi ya nini? Kesi ya familia. Bwana asifiwe. Unaenda ustawi wa jamii. Haya mambo mengi unayoyaona, listen to me. Kama ni ndoa ni ya wapi? Walikwambia usipofunga ndoa uendi mbinguni. Usipooa uendi mbinguni. Jibu hapana, hakuna amri ya namna hiyo. Je, kilichokuleta hapa ni nini? Urejeshewe. Kuna vitu vya kidunia vikikosa huwezi kuishi kwa amani, kwa sababu mwanadamu anategemea vitu vya duniani ili apate kuishi. Vikikosa umekwisha. Hivi niambie, ukikosa mavazi nini kinatokea? Unajisikiaje? Haya, ukikosa chakula nini kinatokea? Haya, tuanze kunena kwa lugha siku tatu hapa. Shakatara ba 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 ba. Mwisho wa siku unaliwa njaa, unasema mpaka wanakuuliza wewe shida ni nini? Unasema ni nani? Na njaa. Ndio utanena kwa lugha, utahitaji kula kesho. Hivyo Mungu anajua. Tazama, walipotoka kwenye nchi ya Misri, wametoka utumwani, Mungu anazungumza nao. Lakini Mungu alikuwa makini sana kuhakikisha watu wanakula na wanakunywa. Ndio wanaenda kutoa sadaka. Sasa angalia, sadaka unazozitoa haziendi mbinguni. Ziko wapi? Huyu binti yuko na mimi hapa kweli? Ziko duniani. Lakini Mungu anataka wafanye ili waonyeshe heshima mbele zake, ili waonyeshe utayari mbele zake. Anataka wafanye nini? Watoe sadaka. Wametoa sadaka, alafu wanamwambia Mungu hatuna chakula. So, analeta nini? Adamu na Hawa walipomkosea Mungu, kabla hajawauliza tatizo, Kitu cha kwanza alianza kuwavalisha, aliwapa nguo kwanza. Baada ya kuwapa nguo akawauliza shida ni nini? Yaani Mungu anaweza kukupa baraka alafu akakwambia wewe shida ni nini? What's your problem? Ah, baba unajua ilikuwa 1 2 3. Baada ya Mungu kuanza, yani alipokuwa anawapa chakula wanakula wanashiba, anamwambia Musa, ili kundi hili sitaki kuliona hapa, nataka life lote kwa sababu litapoteza watu wangu. Msome Biblia. Waliponungunika kwa habari ya maji, aliwapa maji, wakanywa wote. Walipomaliza kunywa, akasema Musa, njoo nikwambie, kuna watu wamenikosea hapa kadha wa kadha, nataka niwape adhabu. Jamani, kwa nini usingewapa adhabu kabla hawajanywa nini? Maji. Kupata vitu vya dunia havimshawishi Mungu kutokupa adhabu wewe hapo. Ndio maana Yesu akasema inakufaidisha nini kupata yote ya dunia alafu ukose nini? Ufalme wa mbingu. Ndio unaweza kupata yote, chakula ukapata, mavazi ukapata, pesa ukapata, lakini ukaikosa nini? Hapo ndo kuna hatari. Lakini kwa nini? Kwa nini sasa tunaweza kukosa mbingu? Wakati mwingine roho ya mauti kishaweka kuta mahara hivi, kuna mambo tukiyaongea hapa hayawezi kuingia kwenye kichwa chako. Naona sasa she's sleeping, analala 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 toka amerudi hivi. Mauti kishafika kwenye marango ya mtu, ndio maana nasikia sikio la kufa. Hata uongee mara 200 mtu hawezi kukuelewa. Yaani sasa na binti yako anayekaribia kupotea, ukimwambia mwanangu usizini, acha basi we soma tu, mwambia ndiyo mama, soma mwanangu sisi ndiyo mama. Akitoka anarudia yale yale, ujue mauti imeshagonga hodi pale, sikio la kufa. Ali, mbona usemi tena? Mbona usemi tena? Kuna watu wengine nilipoambia ninyi mwe mnaenda kanisani, kafanya usafi wapi? Kanisa. Walipofanya mara moja mara mbili wakaacha, sikio la nini? Sasa utamlazimisha mtu kufanya kazi ya sasa akifanya kazi ya Mungu ndo anajijenga yeye kiroho. Yeye anasema labda kwa sababu watu yani akikosewa kidogo anaacha. Kwani ulikuja kumfanyia mtu kazi au unafanya kwa ajili ya Mungu? Ili Mungu aondoe hasira yake juu yako. Kwa sababu kuna vitu vinatokea kwa sababu ya nini? Ya hasira ya nani? Ya Mungu. Je, tufanye nini mbele za Mungu ili Mungu tumshawishi? Unanisikia hawa? Unamshawishi Mungu nini? Kitu gani kinamshawishi? Unajua nabii, mimi uniombee sana. Mimi kwa kweli unamshawishi Mungu. Unamshawishi nani? Piga Yesu makofi kama unaelewa. Naongea pole. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kitabu kile tumesoma kitabu gani? Isaya 66:9. Kwa maana hiyo ukiona mambo yako hayafanikiwi, sio kwa shauri la Bwana, bali wapo adui wanaofanya ukae katika hali hiyo. Unapoona unaenda wewe kanisani, ilikuwa sawa sawa tu. Unaenda kanisani lakini hakuna chochote unachokipata. Yaani hakuna kinachoingia mwekazini. Yaani hakuna wewe, yaani umeenda kanisani. Toka umeanza kwenda kanisani hauombi. Toka umeenda kanisani haujui namna ya kujisimamia wewe mwenyewe. Toka umeenda kanisani hujui maana ya upo tu.
Wewe ni sikio la kufa. Yaani toka matatizo yamekuanza hujawahi kufunga useme kuanzia leo mimi nataka nifunge kama navyosikiaga watu wanasema wapi? Kanisani. Alafu nafikiria kutoka pale. Kuna saa nyingine unapaswa Kuna saa nyingine mwanangu unahitaji hii akili uifanye kama azimo azimo hivi, kwa sababu adui yako ana nguvu kuliko unavyofikiria. Yaani wewe unalala ukiwa wewe nitakuja kukufukuza usio unakaa hapa from today. Nitakuwa nakupa kiti cha nyuma, wanakuwekea na mkeka unalala. Adui hataki ufanikiwe. Nirudie tena. Unanisikia Aneti? Ndio unasikia jina lako sahihi. Aneti, unanisikia? Adui hivi Aneti hataki ufanikiwe. Hataki. Si anajua maisha yako? Anajua. Umenisikia Angel? Adui hataki? Hataki? Hataki fanyeje? Ufanikiwe, ubaki hivi. Ulie. Yaani furaha ya adui ni kukaa unalia. Lakini furaha yetu kwa Mungu ni kuona tunacheka, tuna amani. Si mnanielewa? Yaani waimbaji wangu, adui hataki mfanikiwe, anataka mkwaruzane tu. Lakini kwa Mungu anataka mfurahi. Akiona ile furaha yenu ya ndani anasema wao, unawaona? Ndiyo maana Ayubu akiwa anafurahi na watoto wake, ile shetani likawa linajipitisha mbele za Mungu. Mungu akajua shetani akiwa anajipitisha pitisha hivi ana la kusema. Ushai kusikiaga mtu mbea? Ushai kumuonaga mtu mbea mbea? Akwambia mpo. Mmesikia habari? Ah, ujue tayari. Ndio kilichokuwa kinafanyaje? Kinampitisha para, anajiongelesha, mara anacheka cheka, mara aangue kicheko mwenyewe. Mpaka unajiuliza huyu anacheka nini? Yaani hajachekeshwa lakini anafanyaje? Hapa unajua sasa kilichomchekesha ni nini? Kumbe yeye anataka ka kitu, yani kaumbea. Sasa anatafuta njia, yani umuulize ulize. Kwani wewe John vipi? Yaani wewe Maria nawe tupo tu. Shida nini John? I say, umesikia lakini zile habari umesikia. Zipi? Yaani anajua kwamba sijasikia, lakini ananiambia umesikia. Kumbe yeye anazo. Mara nyingi huja wakati wa furaha. Wakati wa matatizo adui hukimbia. Adui wa mtu hujidhihirisha wakati wa furaha, na wakati wa matatizo adui hukimbia. Ndio maana wahenga wakasema, wamesema hivi wahenga, akufahaye kwa dhiki, hakufahaye kwa dhiki ndiye rafiki wa kweli. So adui wa mtu hujidhihirisha wakati wa furaha akicheka na wewe, lakini ndani akiwa anatamani kufanya kitu fulani. Lakini wakati wa matatizo huwa hawaonekanagi, kwa sababu wakionekana, yani wanaona unakufaidisha, wanaona unafaidi. Hivyo inabidi wasionekane ili uendelee kuteseka, wafurahie mateso yako. Mwisho wa kuongea. Ukiwa na furaha mweka hazina. Siku ndio.
Haya masherehe sherehe haya unayoyaona haya unayoyaona, maadui wengi huwa wanajikusanya. Yaani hata yule ambao hujamwalika anakuja ili kuangalia tukio. Anayenisikia ni nani? Ila wakati wa shida nakwambia leo nenda ukaigize. Sijasema ukafanye kaigize kwamba unaumwa, na wapigie ndugu zako wote na marafiki wapigie, alafu ujifanye Atakupigia siku ya kwanza, ya pili, anza kumaliza wiki hajawahi kukujulia hali, kuuliza hivi, wewe nilisikia unaumwa, vipi, unaendelea? Ila siku ukiwa na unarukaruka, umeweka wigi lako zuri, wanakualika mpaka kupiga mayowe. Njoo tusaidie kupiga vigeregere, wewe tunakuweka mbele hapa upige nini? Vigeregere. Ndio maskini unaenda kupiga vigeregere. Ila matatizo yakiwa mengi wanakukimbia. Mwambie jirani yako, marafiki wamekuwa wengi kwako ni kwa sababu hauna matatizo mengi na uwapelekei matatizo. Kumbuka matatizo yanakaribisha mauti. Lakini sherehe na yenyewe huwa inakaribisha nini? So uwe makini. Mwambie jirani yako uwe makini. Daudi akiwa na sherehe, no. Ayubu akiwa anasherekea, shetani akaja kuleta maafa. Ukiwa unasherekea ushindi wako, adui anasema acha asherekee, kesho tutafanya moja mbili. Kuna watu walipotoka kwenye sherehe, kesho wakaamkia msibani. Kuna watu walipotoka kwenye sherehe, kesho waliamkia msibani. Kuna watu walipotoka kwenye sherehe, kesho wakaamkia kwenye hospital, wakaamkia hospitalini. Kuna watu wengine walipotoka kwenye sherehe, kesho wakaamkia kuuguza. Kuna watu wengine walipotoka kwenye sherehe, kesho yake wanaamkia kwenye madeni na hasara. Sema Mungu nisaidie. Adui kazi yake ni kuhakikisha hauendi popote. So hujitahidi kupambana na wewe hata kwa kumwaga damu, ili mradi uzuiliwe. Naongea na watu wenye akili hapa kama wananisikia. Kitabu cha Yona 2:2. Yona sura ya 2 mstari wa 2. Anasemaje? Akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, naye akasikia sauti yangu. Pigia Yesu makofi. Mahali sahihi na pazuri pawe kuomba ni wakati ukiwa na tatizo. Nabii, yani niwe na shida alafu niombe inakuwa ni? Mama yangu, ukiwa na shida nyingi, ongeza maombi. Ongeza maombi. Nani atafanya hivyo? Nisikie. Ha? Katika shida yangu nalimlilia nini? Bwana. Yaani sio kulia hey, baba nakufa hey, hey. No. Haikuwa ni maombi ya Yona hayo. Alimwambia Mungu, nakuomba unitoe humu ndani. Saa nikitoka humu ndani kuna jambo nitalifanya mbele yako, nitakutolea sadaka. Mungu akasema, Mungu anaposikia, niwaambie kitu. Hakuna kitu kinachomtishiaga Mungu kama mtu kumtolea nini. Unapomshawishi Mungu kwa sadaka, huwa anafanya kwa haraka sana. Okay, ngoja nirudie. Yaani sawa sawa na mtu anakwambia, yaani nikipata ile kazi milioni 3 ni ya kwako. Umesema? Umesema kwamba milioni 3 milioni 3.
Yaani kama unamdanganya Mungu hivi kumpa rushwa. Kama unataka kumuonga Mungu hivi lakini haumuongi Mungu. Unainua mikono yako. Mungu, ukinitoa hapa nilipo mimi Mama Frida, mimi John, mimi Anna, mimi Rebecca, mimi Angel, mimi Aneti, nikitoka hapa Mungu nakuahidi, nitaitoa sadaka yangu ya shukrani. Atasema umerudia tena. Anahitaji urudie ili athibitishe kile unachokiongea. Ushai kuahidiwa mtu alafu kamuulize, hebu umesemaje? Yaani mimi nakuahidi Sema ukweli. Ukiwa unataka athibitishe ni kweli hana, lakini unataka udhibitishiwe kwamba ni kweli atafanya kweli, na wewe unasema okay, haya mimi nakuamini, unaamua kufanya vile anavyotaka. Ukiwa unasubiria kile na yeye alichofanyaje, alichoahidi. Tunauombea uchumi wa Tanzania. Tukawa tunaulizia bidhaa, lakini mama Nabii akawa ananiambia mimi nataka ununue nyanya. Sasa tukaingia kwenye nyanya kilo moja 50,000. Sasa ile nyanya alikuwa anazikatakata, yani ni moja kwa moja. Anasema hizi nyanya tunawauzia watu special ili wanapotoka hapo waziweke kwenye nini? Kwenye friji. Yaani wanakukatia katia kachupa. Yaani kama unavyoona cabbage zimekatwa katwa. Na yeye anazikatakata na paki kwenye mfuko. Anasema mkifika mweke kwenye nini? Kwenye friji. Ikiwekwa kwenye friji inakaa. Akapiga mahesabu eti 50,000. Na hapo sijanunua samaki. Sijanunua. Nikawa namwambia nataka tununue papa. Unajua papa? Lakini nikiwa nataka kununua papa nasikia ile harufu yake, anasema hawa papa mimi siwapendi kwa sababu wana harufu, kiwala shombo yake ni kama mkojo wa mtoto mchanga. Ushawahi kusikia mama ananuka mkojo wa mtoto mchanga eh? Ndio aina ya papa wanavyotoa ile harufu. Akasema mbona wananuka vibaya? Akaniambia hao ni samaki wazuri, sijui wametoka wapi. Kuuliza bei, ananiambia kipande kimoja 30,000. Nikamwambia hawa mama, kuna mama anawatembezaga anauza kipande kimoja 1,000. Akasema sasa hivi bidhaa imepanda bei, haya vitunguu. Baadaye Roho Mtakatifu akaniambia bidhaa inaenda kupanda nini? Bei inaenda kupanda bei. So tunaombea bei za bidhaa za Tanzania. Watu walime wakuletee nyanya. Mimi sina nini inaitwa? Sina genge. Sisi ni walaji tu. Lakini kama unauza genge, hivyo vitu, unga utapanda bei na mchele utapanda bei. Bidhaa itapanda bei, itapanda bei. Sijui ni lini, but ni kitu nilichokiona katika ulimwengu wa roho na kiongezea kwenye unabii wa mwaka. Bwana asifiwe. Sema Bwana Yesu, ninaiombea nyumba yangu haitakosa chakula. Hivi mnaamini kwamba huko mwishoni kuna njaa? Na niliwaambia toka mwezi wa 9. Ha? Yaani tuna njaa, kipindi cha njaa. Lakini we nyumba yako haitakaa na njaa. Sema haitakaa na njaa. Eh? Unaona? Una chakula chako unakipenda, hicho ndio sitaki kabisa. Hicho sitaki kabisa. Hautakaa na njaa. Ukawe ni mwaka wa baraka kwako. Na ukawe ni mwaka wa kuheshimika. Adui kazi yake ni kukuzuia. Kumbe kuzimu ina matumbo yake. Wachawi wanaweza kumweka mtu katika vyungu. Wakikuona unapokuwa unatembea wanakukejeli jinsi. Sema ushawahi kwenda kwa mganga na chungu kikubwa, Alafu anachukua usinga anakupiga piga, alafu anakuzunguka kwenye kile chungu, alafu anapiga pale katikati, anazungusha na piga pale, yaani ile nafsi anaifungia, anaifunga, anaifanya hivi, anapiga pale kwenye mdomo, eh? Ukiwa unajua labda ndo dawa, kumbe anachukua ile nafsi anadumbukiza kwenye chungu. Ndo wachawi wanavyofanya, tunamweka, alafu anachukua lile kalio lake anaweka kwenye kile chungu, anasema nimemfunga kuanzia leo, anaikalia. Wewe unatembea unaanza kukejeliwa. People they are in pains. Watu wako kwenye matatizo sana. Kuna baba mmoja nilikuwa naongea naye, alikuwa na yeye anashona zile vazi za mapadri, eh? Lile vazi yani la kawaida linauzwa 170,000, la kawaida tu laki na, yani sio la kawaida kwamba ni ile la juu tu la kufanya va, lile la juu ndio inauzwa laki na. Sasa ukiweka la ndani, ukiweka sijui nini, ukiweka sijui vitu gani na ni gharama kubwa sana. Unakuta sasa ili padri avae kamilika aende kwenye altare inaweza kuchukua hata 600,000 hivi. Amevaa mara kwa mara, yani amevaa ameenda altare, unapoona amesimama pale ni 600,000, huenda imelala na kuzidi. Sasa ndo alikuwa anatumia hayo mavazi. No, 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 anashona hayo mavazi. Sasa ananiambia kitu kimoja, niambia nabii, kuna siku tumepata tenda nyingi sana zaidi ya nguo pisi 250 kuzidarizi 200. Akasema mi siwezi peke yangu kwa sababu nguo ni nyingi na nikishona peke yangu sita nani kwa wakati, bora niite mtu, watu wa kusaidiana nao. Baada tu ya kuita hao watu wa kusaidiana nao, ndio ulikuwa ni mwanzo wa kuishiwa kibali chake. Toka hapa hakupata tena tenda, hakuitwa tena kazini, bali hata waliokuwa wanamwamini walimfukuza. Mimi naongea na watu wenye akili hapa. Sure. Eh? Huyu ndo mtaalamu wa kutengeneza batiki, si ndio? Mama, natamani uende kule ili wakupe mkeka ulale moja kwa moja. Eh? Sasa huyu ni anatengeneza batiki, alafu sisi na wewe wenyewe ni mafundi. Amen. Huyu sasa anatengeneza, akapata tenda nyingi tu, akasema kwa sababu zimekuwa nyingi, acha nimuite John na nani na Neema wafanyaje, wanisaidie. Sasa sisi baada ya kuja kwake tu, huyu akasukumwa, Neema ndo akakaa kwenye. Hata waliotupa tenda hawamwangalii tena huyu, wanamwangalia huyu. Huyu haitwi tena, hapigiwi tena simu, haambiwi chochote. Hata akiwapigia simu, akimpigia yule boss wake wa zamani, anamtukana, bwana wewe, nimekwambia simu yangu. Wakati walikuwa anamuita akiwaambia jamani, nina kazi moja mbili tatu, wanafanya kumuomba, kumpigia nini magoti, jamani, tunakuomba moja mbili tatu, bila wewe hapa kazi haifanyiki. Kumbuka mtaalamu ni huyu. Huyu ameingia hajui vizuri, lakini anatumia, yani hajui, lakini bado wanafanyaje? Wanamtumia. Si kama kuna mtu ananielewa. Adui akapoteza kibali cha huyu.
Hata alipojaribu kwenda kwenye ofisi nyingine, habari ikatoka hapa huyu alipo, ikaenda huko alikofanyia, akaharibiwa kazi. Ilibidi tu arudi nyumbani akae mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita, hana nini? Hana kazi. Haya ndiyo maisha watu wanayaishi. Wanaishi maisha ya kukwamishwa all the time. Na wakishakwamisha hivi, njia ya kutoka hapo inakuwa sio nyepesi. Sio kama wananielewa. Nenda mchungaji. Hawezi we? Hawezi. Ukimwambia vipi wewe utajiri ulienda wapi? Anakuambia na mimi sijui. Ilitokea nini? Mimi sielewi. Kwani ilikuwaje? Mimi nakuombea kwa jina la Yesu. Nakuombea kwa jina la Yesu. Nakuombea kwa jina la Yesu. Nasema nakuombea kwa jina la Yesu. Hautafanyiwa hivyo. Hautafanyiwa hivyo. Na kama umekufanyia hivyo na kurejeshea kile kilichopotea kwako.